Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa waonya kuhusu ulaji nyama ambao huenda unasababisha ongezeko la joto duniani. Rais wa Marekani akutana na watu walionusurika na mashambulio kwenye majimbo mawili nchini humo huku akituhumiwa kutoa matamshi ya uchochezi. Waziri Mkuu wa India atetea hatua ya mabadiliko yaliyofanywa katika eneo la Kashmir akisema eneo hilo halifaidiki inavyotakiwa. Na katika habari za michezo usiku huu, dirisha la fungwa rasmi. Nani kaenda wapi? Tutatazama jinsi uhamisho ulivyokamilika hapa England hadi dakika ya mwisho. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanasayansi wa Umoja wa Mataifa wanaonya kuwa kung'ang'ania zaidi kilimo kwa ajili ya kuzalisha nyama na bidhaa za maziwa huenda kukachangia ongezeko la joto duniani. Ripoti moja iliyoandaliwa na jopo la serikali mbalimbali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi IPCC inasema kuongezeka kwa ulaji wa vyakula hivi kunasababisha ongezeko la joto kwenye mazingira. Wanasayansi hata hivyo hawakuweka bayana kama watu waanze kula vyakula vya mboga mboga au tupunguze kula nyama. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi.
Katika mandhari haya ya milima, wakati mmoja ilikuwa misitu. Miti ilinyonya kaboni kutoka hewani na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Alafu wanadamu nao wakakata baadhi ya mimea kwa ajili ya chakula. Kucheua kwa ng'ombe kunasababisha joto jingi kwenye mazingira. Ulishaji wa aina hii wa mifugo unaweza kuzalisha protini kutoka kwa mchanga au udongo usio na rutuba na kuna faida kwa mazingira. Wanasayansi wanaokutana katika maeneo ya milima hii hawasemi moja kwa moja tuwe tunakula mboga pekee ili kuepuka athari za tabia nchi. Wanachosema ni kwamba tunahitaji kupunguza kula nyama nyekundu na bidhaa za maziwa na kula zaidi vyakula vya mboga mboga. Majadiliano hapa yamekuwa na hisia kali, hasa kwa namna tunavyotumia ardhi zetu. Miongoni mwa mapendekezo ya wataalamu ni kujitahidi kupanda miti ili kujikinga na joto kali, pia kutafuta mbinu za kupata chakula bila kuharibu ubora wa eneo kwa kulisha mifugo kupita kiasi. Jambo jingine ni kuhusu vyakula tunavyokula.
Katika maeneo ya magharibi tunatumia sana nyama na bidhaa za maziwa. Si nzuri kwa afya zetu na ni mbaya kwa tabia nchi, ni mbaya kwa maji na pia hatari kwa ardhi. Kwa hivyo kama tungeweza kupunguza kula nyama na bidhaa za maziwa katika maeneo ya magharibi, basi kungekuwa na faida nyingi, sio tu kwa tabia nchi bali pia kwa afya zetu.
Wanasayansi pia wanataka watu waache kutupa vyakula. Shirika la misaada mjini Geneva hutengeneza na kusambaza vyakula vilivyosazwa. Kwa mfano hapa wanachukua mkate uliobaki na kutengeneza biskuti. Hii ina maana hakuna haja ya kutumia unga wa ngano mwingine kutengeneza biskuti hizi. Hapa kuna ishara nzuri. Zamani maeneo kama haya kaskazini mwa England yaliandaliwa kwa ajili ya mifugo kupata lishe. Sasa wanaziba huu mkondo ili eneo lirudi kama lilivyokuwa awali. Jambo ambalo wanasayansi wanajitahidi kukabiliana nalo kwa sasa ni kujaribu kulinda kuongezeka kwa viwango vya joto duniani. Wazir Khamsin, BBC.
Na tuzungumzie kwa kina zaidi swala hili. Tuungane sasa na Dr. John Recha, yeye ni mtaalam wa tabia nchi, yuko katika studio zetu za Nairobi. Asante sana Dr. John, karibu sana. Hili swala linatisha kidogo, hasa sisi wa Afrika ambao tumekuwa tukila nyama miaka nenda miaka rudi. Tunaharibu vipi mazingira kwa kula nyama mwaka huu, miaka hii ya hivi karibuni inaathiri vipi?
Tunapokuwa tunakula nyama pamoja na kunywa maziwa, hizi ni bidhaa zinazotokana na mifugo, na mifugo inaathiri na kuchangia ongezeko la gesi joto au greenhouse gases zinazosababisha kuwepo na ongezeko la joto duniani kupitia kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kucheua, kwamba baada ya kula kile chakula mifugo huwa inacheua kwa ajili ya Kula kile chakula vizuri kiingie mwilini au digestion. Jambo la kwanza. Wanapocheua wanatoa ile gesi inayoitwa methane ambayo ni gesi joto inayochangia ongezeko la joto duniani. Njia ya pili ni malisho mabovu au njia mbovu za kutunza mifugo kiasi kwamba inasababisha mazingira kuweza kuharibika zaidi.
Lakini Dokta, ukitizama swali langu lilikuwa ni kwamba hasa katika tukiangalia mfano wa maeneo yetu ya Afrika Mashariki, Wamasai wamekuwa wakifuga ng'ombe kwa miaka mingi sana. Kwa nini hawakuathiri hali ya hewa miaka yote hiyo mpaka sasa hivi ndio hali imekuwa mbaya zaidi?
Hali ya hewa inachangiwa na gesi nyingi, lakini kuna gesi tatu ambazo ni kuu. Gesi ya kwanza inaitwa carbon dioxide, gesi ya pili inaitwa methane na gesi ya tatu inaitwa nitrous oxide. Sasa carbon dioxide inatokana na uchukuzi pamoja na viwanda, lakini hizi gesi mbili ambazo nitrous oxide na methane zinatokana na kilimo. Sasa kilimo kinachangia asilimia 10 hadi 12 pekee ya hizo gesi joto zote duniani. Ina maana inachangia kwa asilimia kidogo. Sasa kwa sasa hivi kile kilimo tunachokiendeleza hasa kufuga mifugo ni kwamba tunapitiliza kiwango kiasi kwamba tunakuwa na mifugo mingi kulingana na zile rasilimali zilizopo ambazo ni nyasi pamoja na maji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa inakuwa ni kwamba mifugo imekuwa mingi zaidi na kwa hivyo inachangia kuzorotesha hiyo hali ya mazingira kuwa ni kwamba mazingira ni mazuri zaidi.
Kwa hiyo kuokoa hilo Dokta, inabidi tuanze kula mboga mboga zaidi na tuache kula nyama, sio?
Hapana, hapana. Nyama na maziwa vinachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha kwa afya ya binadamu. Na kwa hiyo lishe ni muhimu watu waweze kula nyama na pia waweze kula kunywa na maziwa. Cha kufanya ni kwamba kuna mbinu mbalimbali ambazo tunaweza kutumia kuweza kutunza mifugo yetu ili kwamba tuweze kupunguza hizi gesi joto kuendelea kwenda angani. Mimi mwenyewe ni mtafiti ninayefanya kazi na shirika linaloitwa International Livestock Research Institute. Kutokana na ule utafiti, kuna mambo matano ambayo tunaweza kufanya. Jambo la kwanza ni kwa mfano kuweza kuimarisha kile chakula ambacho kinapatikana kwa ajili ya mifugo. Na jambo la pili ambalo tunaweza kufanya ni kufanya mifugo iweze kuwa na afya nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kutunza kulingana na magonjwa aina mbalimbali. Na jambo jingine ni hali ya kuweza kuimarisha nyasi ziwepo za kutosha katika maeneo mbalimbali ili tusiwe na hali ya upungufu wa ile lishe. Na halafu jambo lingine ni kwamba ile mifugo tunayoitumia kwa kimombo breeds, iwe ile mifugo ambayo inaendana na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba inaweza kustahimili lishe iliyopo ya kutosha na maji. Kwa hiyo njia zipo za kuweza kutunza mazingira na kuwa na mifugo ya kutosha katika maeneo mbalimbali.
Dr. John Recha, shukran sana, mtaalam huyo wa tabia nchi. Asante sana kwa ufafanuzi huo, maanake watu wengi walishaanza kupata wasiwasi jinsi ya kula nyama choma kama italazimika tuziache kabisa. Asante sana Dokta. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, utapata taarifa hiyo ya Umoja wa Mataifa.
Karibu.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya kikatiba nchini Malawi imeanza kusikiliza kesi inayohusu uchaguzi wa urais nchini humo, huku upinzani ukitaka uchaguzi huo urudiwe tena. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameandaa maandamano kadhaa katika miji mikubwa yakiwemo mara mbili wiki hii kudai kujiuzulu kwa maafisa wa tume ya uchaguzi. Wabunge nchini Togo wamepitisha sheria mpya ambayo inaweka vikwazo zaidi kwa waandamanaji kufuatia wimbi la maandamano ya upinzani. Serikali inasema hii ni kwa sababu ya tishio la ugaidi katika eneo hilo. Kiongozi wa upinzani Nathaniel Olympio amesema serikali inajaribu kubana upinzani katika taifa ambalo limetawaliwa na familia moja kwa zaidi ya miongo mitano. Maafisa 7 wa polisi wamekamatwa nchini Afrika Kusini baada ya uvamizi kutokea dhidi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara kinyume cha sheria katikati ya mji wa Johannesburg. Maafisa watano wanatuhumiwa kujaribu kuwazuia maduka bidhaa Zilizokamatwa. Wengine wawili wamekamatwa kwa kufichua taarifa kuhusu uvamizi. Mamia kadhaa ya raia wa kigeni wasiokuwa na nyaraka wamekamatwa. Rais Donald Trump amekutana na wafanyakazi wa dharura na watu walionusurika kwenye mauaji ya watu wengi mjini El Paso katika jimbo la Texas, ambapo watu 22 wameuawa katika uhalifu uliotajwa kuwa ni wa chuki. Awali alikwenda Dayton, Ohio, ambapo watu 9 walifariki katika mashambulio mengine ya watu wengi. Rais mwenyewe anashutumiwa kuchochea fujo na ubaguzi wa rangi kutokana na matamshi yake ya kizalendo dhidi ya wahamiaji. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Maandamano huku watu wakiwa na huzuni. Watu wa El Paso wanataka Donald Trump kujua kwamba wameghadhibishwa. Baadhi yao hata hawataki rais aende katika mji wao kabisa, wakidai kwamba yeye ndiye aliyechochea siasa kali, chuki na kutokuweko kwa uvumilivu katika jamii yenye Wahispania wengi.
Kwa upande wa historia yetu ya hivi karibuni ni kama iliyoathiriwa, iliyobubujika chini ya ardhi na utawala huu. Jambo hili liko wazi, linatoka moja kwa moja kwa Rais Trump. Ni hakika kwamba ameikashifu na kujaribu kuondoa utu wa watu wa jamii hii.
Lakini hivi ndivyo marais hufanya baada ya kutokea mashambulizi ya wengi. Bwana Trump alizuru hospitali na kuzungumza na baadhi ya waathiriwa, wafanyakazi wa afya na watu waliofika kusaidia mara tu baada ya tukio. Awali alikwenda Dayton, Ohio, kulikotokea shambulizi la Jumapili. Picha hizi zimetolewa na ikulu ya White House. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuandamana na rais. Mbali na kuzuru hospitali, Bwana Trump alizungumza na wanasiasa wa eneo hili ambao walilaumu sana juu ya lugha kali anayotumia. Meya wa Ohio pamoja na mbunge wa chama cha Democrat Sherrod Brown wamemsifu rais kwa ziara yake na kusema amewaliwaza waathiriwa, lakini pia wanahisi kana kwamba hakuna litakalobadilika kuzuia mashambulizi mengine.
Nafikiri kanisikia, sijui kama atachukua hatua. Natarajia kwa niaba ya watu wa Dayton kwamba atafanya hivyo, lakini mimi na mbunge tumezungumza wazi kabisa.
Lakini wakati wakizuru El Paso, Bwana Trump alishambulia kwa kudai kwamba wanasiasa wa Ohio hawajaelezea hali halisi wakati alipokutana na waathiriwa na wafanyakazi wa afya huko Dayton.
Niliingia ndani ya ndege ambayo ilikuwa na televisheni nyingi. Nilipofungua televisheni walikuwa wakisema, sijui kama ilikuwa sawa kwa rais kuja hapa na kadhalika. Yaani maneno yale kwa yale, sio watu waaminifu.
Wakati rais akirejea Washington, inaelekea siasa ndiyo inaendelea kama kawaida. Siku ya majonzi imemalizikiwa kwa hali ya uchungu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: wanasayansi wa Umoja wa Mataifa wanadai ufugaji unaotumika ili kutengeneza nyama na bidhaa za maziwa unachangia kwenye ongezeko la uchafuzi wa hali ya hewa. Rais wa Marekani Donald Trump ametembelea miji ya Dayton na El Paso kwenye majimbo ya Ohio na Texas Jumatano hii, miji miwili ambayo ilikumbwa na mashambulio ya risasi yaliyotokea mwishoni mwa wiki. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametetea hatua ya serikali yake kuliondolea eneo la Kashmir mamlaka ya kujitawala. Katika taarifa yake ya kwanza kuhusu uamuzi huu, Modi amesema hali ya zamani ilikuwa kinyume na maslahi ya watu wa Kashmir na ilikuwa imesababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000. Amesema kwa sababu hiyo sheria nyingi za India hazikutumika Kashmir na wananchi wake walikuwa hawafaidiki kama majimbo mengine ya India. Modi ameahidi mabadiliko hayo yatasaidia Kashmir kimaendeleo kama maeneo mengine ya India. Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Mawasiliano yamekatizwa katika eneo la Kashmir linalotawaliwa na India. Lakini picha hizi zilizonaswa na BBC zinaonyesha kiasi ambacho taharuki imetanda tangu wakati Delhi iliondolea mamlaka ya kujitawala jimbo la Kashmir. Vikosi vya usalama vinashika doria na kutekeleza amri ya kutotoka nje. Lakini mawe yaliyotapakaa kwenye barabara ni ishara kuwa waandamanaji ambao wanapinga hatua hii bado wanawasilisha ujumbe wao kila wawezapo.
Tayari eneo hili lilikuwa mojawapo ya maeneo yenye uwepo mkubwa wa walinda usalama, lakini tangu kuongezwa kwa idadi ya wanajeshi mambo yamefikia kilele.
Watu wa Kashmir wana ghadhabu. Ni kama volkeno ambayo hatimaye italipuka, na India haielewi athari zake.
Pamoja na ghadhabu, pia hakuna uhakika wa jinsi mambo yatakavyokwenda. Kituo hichi cha treni kimefurika wahamiaji waliotoroka Kashmir wakihofia vurugu zaidi.
Tumetoka bonde la Kashmir. Hatuna pesa. Mfuko wangu hauna chochote. Hatujui tutakavyosafiri kwa sababu wanaitisha tiketi.
Katika eneo la Hindu maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini wakazi wengi wa Kashmir wanahofia ni njama ya kitaifa ya India kubadilisha demografia ya eneo hili lenye idadi kubwa zaidi ya Waislamu. Umoja wa Mataifa unasema unahofia yatakayotokea.
Tunashuhudia kukatizwa kwa mawasiliano kwa kiasi ambacho hatujawahi kuona hapo mbeleni. Kuzuiliwa kwa viongozi wa kisiasa na mikutano ya kisiasa kupigwa marufuku. Amri hizi zinawazuia watu na viongozi wa Kashmir kushiriki katika mijadala kuhusu masuala ambayo yataathiri maisha yao ya kila siku.
In democratic debate about the future status of Jammu and Kashmir.
Yote haya yanajiri wakati ambapo Kashmir tayari imeshuhudia miongo ya mizozo na vurugu, wakijipata katikati ya mzozo kati ya maeneo mawili yenye nguvu na silaha za nyuklia. Esther Kahumbi, BBC.
Na mwaka mmoja baada ya kutokea mageuzi ya kisiasa katika jimbo la Wasomali la Ethiopia, hatua ya kwanza ya serikali mpya ilichukuliwa ni kufunga gereza la Ogaden lililotumika kuwafunga wanasiasa na wapiganaji wa kundi la OLNF. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaeleza idadi ya watu wasiojulikana waliuawa katika gereza hilo, kama anavyotuarifu Bashkash Juksudai akiwa Jigjiga.
Jela hii ya Ogadeni tupo kwa sasa, lakini bado kuna askari wanaolinda sehemu hii. Vifaa vilivyokuwa vikitumiwa na wafungwa vimetapakaa kote. Jela hii imegawanywa kwa sehemu tatu, moja ya watu wa kawaida, sehemu ya wanawake na nyingine ya wafungwa wa kisiasa na wale wa ONLF. Sehemu ya mwisho ya jela hii ndiyo mbaya zaidi na ni sehemu waliozuiliwa wapiganaji wa ONLF kama yanavyosema mashirika kutetea haki za binadamu katika Jigjiga. Katika sehemu hii kuna vyumba vidogo na ni giza tupu hapa. Huyu alikuwa ni mmoja wa askari katika jela hii.
Walikuwa wakituzamisha majini, walikuwa wakitupiga kwa viboko. Nilivunjika mguu wangu kutokana na vichapo hivyo. Walikuwa wakituambia tulale chini na tukikataa wanamwaga maji ili tushindwe kulala chini ama kuketi.
Anaeleza alifungwa kwa kukataa kuwaua wafungwa. Anasema alifungwa katika chumba kidogo cha jela wakiwa watu 30. Sehemu ya wanawake ndiyo mahali alipofungiwa Marian Maalim Abdullahi kwa muda wa miaka 5.
4 bilood baan bartaa seexan jiray oonan maalin.
Maovu mengi yamefanywa katika jela hili. Hili ni jambo kina mama wengi watakumbuka. Vijana wengi wameteswa hapa, na kwa hivyo tumeibadilisha na kuwa makavazi. Makavazi haya yanatusaidia sana kuhifadhi historia kwa vizazi vijavyo, ili wajue kuwa makosa yalitendeka.
Si ma halkan sida ugu ahaa waa la qaadi jiray, waxaa la geyn jiray gudubka.
Baadhi ya watu waliofungwa katika jela hii ni mawaziri, wakuu wa kijeshi katika serikali za hapo awali na pia wanasiasa mashuhuri.
Muddo 2 sano waxa ma garanaynin.
Siwezi kuelezea hisia zangu. Hili jambo baya sana, kwani miaka 2 niliishi nimechanganyikiwa na nisijue cha kusema wala kuamini. Nilimwona mara ya mwisho mume wangu katika jela ya Ogaden.
Kadib bil kadibna uu dhintay baa nala yidhi, dad baa soo sheegay.
Hii ni mablanketi na vifaa vingine ambavyo vilikuwa vinatumika na wafungwa katika hii jela. Wengi wao wamekuwa hapa kwa miaka kadhaa na wengi walionekana wapinzani wa serikali. Hii jela ilifungwa mwaka uliopita baada ya mabadiliko makubwa ya kisiasa kutendeka nchini Ethiopia, hasa katika jimbo hili la Wasomali la Jigjiga. Bashka Juksodai, BBC, Jigjiga.
Hii ni London.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Dirisha la usajili limefungwa rasmi hapa England, hata hivyo limesalia wazi katika Scotland na Ulaya hadi Septemba 2. Katika mauzo leo, Inter Milan imeweza kumsajili mshambuliaji wa United Romelu Lukaku kwa pauni milioni 74. Lukaku amesaini mkataba na Milan hadi Juni 2024. Mwezi Julai United walikataa dau la pauni milioni 54 kutoka Inter. Lukaku jana tu alipigwa faini baada ya kukosa mazoezi ya United. Kieran Tierney amekamilisha uhamisho wake na kuvunja rekodi ya Scotland kwa kulipwa pauni milioni 25 na Arsenal. Beki huyo kushoto amefanya vipimo vyake vya afya hapa London leo baada ya Arsenal na Celtic kufikia makubaliano. West Ham United nayo imemsajili mshambuliaji huyu Albian Ajeti kutoka klabu ya Basel ya Uswisi kwa pauni milioni 8. Ajeti alipachika mabao 15 katika mechi 35 msimu uliopita. Kwingineko, Newcastle United imemsajili beki Emil Krafth kutoka Amiens ya Ufaransa kwa pauni milioni 5 na mkataba wa miaka 4. Beki huyo wa kimataifa wa Sweden alijiunga na Amiens mapema mwaka jana. Krafth anakuwa usajili wa 4 kwa Newcastle. Spurs wamemsajili winga huyo wa kimataifa wa England Ryan Sessegnon, anayemuona hapo upande wa kulia, kwa pauni milioni 25 na mkataba wa miaka 5. Spurs wana uwezo wa kuongeza mkataba hadi mwaka mmoja zaidi. Spurs pia wamethibitisha kumsajili kiungo Giovanni Lo Celso kutoka Real Betis kwa mkopo. Mshambuliaji Andy Carroll amerejea tena Newcastle baada ya kuruhusiwa kuondoka West Ham ambapo alikaa miaka 6 iliyogubikwa na majeraha. Amesaini mkataba wa mwaka mmoja. Orodha kamili ya nani amekwenda wapi na kwa kiasi gani unaweza kuipata kwenye ukurasa wetu wa bbc.com/Swahili. Na mtu mmoja amekamatwa na polisi kuhusiana na matamshi ya kibaguzi kwa mshambuliaji huyu wa Liverpool Mo Salah kupitia mtandao wa Twitter. Ujumbe huo ambao ulikuwa na picha inayomdhihaki Mo Salah ilitumwa jana mchana kabla ya kusambazwa kwenye mtandao. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 32 amekamatwa na polisi wa Liverpool kwa kushukiwa kutenda kosa la kibaguzi. Klabu ya Everton pia inachunguza iwapo ujumbe huo ulitumwa na mtumiaji wa Twitter mwenye uhusiano na klabu hiyo. Na katika tenis, Serena Williams ameingia kirahisi kabisa katika raundi ya tatu ya michuano ya Rogers ya Toronto kwa kumchapa Elise Mertens wa Ubelgiji. Serena mwenye umri wa miaka 37 ameshinda kwa seti 6-3, 6-3 na sasa atakutana na Ekaterina Alexandrova wa Urusi. Kwingineko, Naomi Osaka wa Japan naye amesogea zaidi kufikia namba 1 duniani baada ya kumshinda Tatiana Maria. Kwa upande wa wanaume, Rafael Nadal amemshinda Mwingereza Dan Evans kwa seti 1-1 katika mchezo ambao ulipata rabsha ya mvua. Mwisho habari za michezo, na mtuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na swala la kula nyama au la. Tunza Godfrey anasema ni vigumu kuishi bila kula nyama, lakini sababu imebidi nitajaribu kuacha taratibu na nitazoea. Imran Khalifa Sharif anasema Umoja wa Mataifa hawajui ladha ya mishikaki. Na Remi Mwinuka, asante sana, wanasema samaki na mboga za majani tosha kabisa. Tuendeleze mjadala katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Usajili, nani amesajiliwa unazipata hapo. Vile vile matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo yetu ya radio. Naam, na hatimaye njiwa mmoja amepepea na kuingia hadi matatani baada ya kukamatwa na maafisa wa magereza nchini Brazil akiwa amebeba mfuko mgongoni. Hata hivyo, baada ya kupekuliwa na kukutwa hajabeba chochote, mamlaka zilimwachia aendelee na safari yake. Njiwa hutumiwa na magenge kupeleka dawa za kulevya ndani ya magereza, lakini kama unavyoona hapo, begi alilokuwa limebeba lilikuwa tupu kabisa. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.